Maeneo yote ambayo upandaji wa miti utafanywa, pamoja na kumpa jukumu anayelinda miundombinu hii, lakini mamlaka za serikali za mitaa kwenye maeneo yote ambako miundombinu hii ya DART inapita na ambako zoezi la upandaji miti litafanyika, viongozi wetu wa kata na mitaa, waheshimiwa wenyeviti wa serikali za mitaa na waheshimiwa madiwani, chini ya watendaji wetu wa serikali, watendaji wa mitaa, watendaji wa kata na maafisa tarafa, washirikishwe kikamilifu kuifahamu vyema kampeni hii na watambue maeneo yote ambayo yamepandwa, ili wananchi wanaopita kwenye maeneo hayo na wanaozunguka kwenye maeneo hayo wawe na jukumu la kulinda miti ambayo itakuwa imepandwa mbele ya maeneo yao. Tunafahamu kwamba miundombinu hii imejengwa, lakini pembeni kuna maeneo ya biashara ya watu. Watakuwa na jukumu la kwanza la kulinda miti hiyo. Kwa wajibu tulio nao sisi, baada ya benki ya NMB na DART kuweka ile miche, tutaainisha kipande hiki cha DART, miti hii iliyopandwa mbele hapa anapatikana nani? Kama ni mdau wa biashara, akabidhiwe miti hiyo chini ya usimamizi wa watendaji wetu wa kata na mitaa, ili miti yetu hii iweze kulindwa na kuhifadhiwa.
Na kwa sababu lengo letu ni miti milioni 1 na leo tunapanda miti 1000, bado tuna kazi ya kuendelea kuifanya kwa mvua hizi za sasa hivi na mvua zile zitakazoanza mwezi wa 10. Kwa hiyo zoezi linaendelea. Tuna kampeni pia ambayo tumeianzisha kwa ajili ya mashule ambayo tunashirikiana na ndugu zetu wa TAMISEMI, tena Wizara ya Mama ya DART. Hii kampeni inaitwa Kuza Mti Tukutuze. Kwa hiyo tunatoa tuzo kwa wale watakaoweza kutunza miti, na hii tunashirikisha shule mbalimbali za sekondari pamoja na shule za msingi ambazo ndugu zetu wa TAMISEMI wanasaidia kuturatibu, na shule ambayo itaweza kupanda miti zaidi ya 2000 na ikakuza miti zaidi ya asilimia 80 itaweza kujishindia mpaka milioni 50.
Leo hii wakala imepokea miche 1000 ya miti kutoka benki yetu safi sana, benki ya NMB, kwa ajili ya kupanda katika ushoroba wa miundombinu ya DART kwa awamu ya kwanza. Tunaamini kabisa kwamba jambo hili ni jambo jema na jambo zuri, na tunaunga mkono juhudi za wenzetu wa NMB walizoanzisha za kupanda idadi ya miti milioni 1. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuona kwamba sisi tunaweza tukawa sehemu ya hilo jambo. Lakini napenda kuamini kwamba kwa sababu hiyo miti 1000 ni miti ambayo mingi mingi relatively. Kwa hiyo commitment ya mtendaji mkuu ni kuhakikisha kwamba ile miti ina survive.
Shughuli zetu ni miongoni mwa shughuli ambazo zinaondoa ile asili. Tukishaingia kwenye kutengeneza barabara, tunaondoa uoto wa asili kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo tuna wajibu kabisa wa kurejeleza ile hali ambayo tunakuwa tulidisturb tulipokuwa tukikuta hali ardhi ikiwa ardhi oevu. Na ndio msingi mkubwa wa kazi hii. Awamu hii, mbali na kupanda, tumejipanga kabisa kimahususi tutaitunza miti. Na nafikiri NMB kwenye kampeni yake kubwa kabisa ambayo imewekwa, imesisitiza sio tu kupanda, imesisitiza kutunza miti. Kwa hivyo hii tunayopanda tutaitunza.